Sifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na radio, na nashukuru tena kuwa na nafasi hii ya kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu, ndugu yangu unanisikiliza popote pale ulipo, na kusalimu tena katika jina la Yesu. Ni mimi ndugu yako mchungaji Dr. Livingstone Dennis, na jioni leo nataka nizungumzie sana somo linalohusu utakatifu, lakini hasa katika eneo la ulimi. Mara nyingi tumezungumza utakatifu, lakini tunaweza kuwa tumelenga katika eneo moja tu katika maisha ya mtu, lakini nataka tujifunze juu ya neno hili utakatifu. Na sasa naomba tuombe. Bwana wangu Yesu Kristo, nakushukuru mno kwa ajili ya usiku huu wa leo, na kushukuru kwa ajili ya ndugu zetu wasimamizi wa mitambo hii, watangazaji, mkurugenzi, watendakazi wote hawa ni ndugu zetu, tunafanya kazi pamoja. Wakati sisi tunapohubiri, wao wanahakikisha kwamba sauti hizi zinafika kwa watu. Mungu abariki mno, libariki neno lako la uzima ambalo Mungu unakwenda kusema na watu wako wakati huu wa usiku wa leo. Naomba neno hili likawafae, nitumie tu mimi kama chombo chako, ili kwamba watu hawa wapate ujumbe hasa utokao kwako wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Maandiko mengi sana katika Biblia yanazungumza juu ya utakatifu, na maandiko mengine katika kitabu cha Zaburi anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na Mungu anapendezwa na watu hao watakatifu. Lakini nitakaposoma, nasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yaani katika maeneo yote ya maisha ya mtu anapaswa kuwa mtakatifu. Mstari wa 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naona mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Kwa hiyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nizungumze na wewe sana kwa habari ya utakatifu. Biblia haiwezi kusema kitu ambacho hakiwezekani, halafu mtu akaambiwa kwamba anapaswa kukifanya kitu hicho, halafu kwamba baadaye akahukumiwa na Mungu mwenye haki kwa sababu tu amemwamuru. Wakati huo huo Mungu anajua kwamba amemwagiza kitu ambacho hawezi mwanadamu kukifanya. Atakuwa Mungu katili mno. Lakini Mungu anapotueleza hivi, Mungu ametengeneza njia. Ni kweli kwamba ilikuwa haiwezekani mwanadamu kuishi maisha matakatifu huko nyuma kabla Yesu hajaja, lakini Biblia inasema hapa tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ili tutoke katika mwenendo usiofaa, katika maisha yasiyo sawa, kupitia damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapotutaka tuwe watakatifu, ametengeneza njia ya kufanya sisi tuishi maisha matakatifu. Na anapotuagiza, maana yake anajua tunaweza kufanya hivyo. Na kama huwezi kufanya hivyo, maana yake unafanya makusudi.
Na kama unafanya makusudi, maana yake ujue kuna adhabu, kuna adhabu mbele yako. Sasa jioni ya leo nataka nizungumzie juu ya utakatifu, kwa sababu kitabu cha Waebrania pia anatueleza wazi katika sura ya 12 mstari wa 14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hapana atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Na hata katika kitabu cha Isaya 35, kitabu cha Isaya sura ya 35, kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hawasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapa patakuwa na simba, wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Tunaona hapa kwamba kuna kwa njia, lakini hiyo njia inaitwa njia ya utakatifu. Na anasema hii njia, kwa nini hawa watu ni watakatifu? Kwa sababu wamekombolewa. Wamekombolewa na nini? Katika kitabu cha Isaya sema wamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ili kutoka katika njia zao na mienendo yao isiyofaa. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha yako, ile damu ya Yesu Kristo inakutakasa, inakusafisha, ili kwamba sasa uweze kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kitu cha muhimu sana sana katika maisha yako. Utafute utakatifu kwa bidii. Kitabu cha Ibrania pale sura ya 12 anatuambia tafuta kwa bidii kuishi maisha matakatifu duniani. Na Zaburi anatuambia watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kwa hiyo Mungu anapotazama kutoka mbinguni anawaona watakatifu wako duniani, na wewe unapaswa kuwa mmoja wa watakatifu walioko duniani, wanaoishi, wanaopumua, lakini unaweza kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Katika ujumbe wangu wa jioni ya leo, usiku wa leo, nataka nikuonyeshe maeneo matatu ya muhimu ambayo unatakiwa kuhakikisha haya maeneo maisha yako matakatifu yanakidhi au yanaonekana katika haya maeneo matatu. Na hasa usiku wa leo nitazungumzia eneo moja, eneo la maneno au eneo la kinywa. Eneo la kwanza ambalo Mungu analiangalia na anapaswa tuishi tuwe na watakatifu ni katika mawazo. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 19 na wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 19 na wa 20. Mstari wa 19 na wa 20 unasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Mawazo, eneo la mawazo. Unapokuwa unawaza mawazo machafu, naona unawaza mawazo mabaya, mawazo ya uzinzi, naona mawazo machafu, mawazo ya kumwazia mtu mwingine vibaya, huko pia kunaweza kukakuletea unajisi, kukaondoa utakatifu wako, kukaondoa usafi wa maisha yako. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba utakatifu uko pia katika maeneo hayo matatu. Eneo la kwanza, eneo la mawazo. Katika kitabu cha Zaburi kinasema, mnawaza nini vitandani mwenu? Mnawaza nini katika vitanda vyako? Kitanda unapokuwa umelala. Mawazo. Kwa eneo la mawazo unatakiwa kuhakikisha unapambana nalo pia. Na maandiko yanasema tumekombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo Si katika vitu vinavyoharibika, wala si katika damu ya mnyama wala ya kondoo, lakini katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kuomba juu ya mawazo, Mungu ayasafishe mawazo yako, usafishike. Na sehemu ya mawazo ndio sehemu yenye chemchemu ya kuanzisha dhambi kwa mwanadamu kutenda. Mtu kabla hajaingia kwenye kitendo cha kutenda dhambi anawaza kwanza. Mtu kabla hajafanya uzinzi anawaza kwanza. Mtu kabla hajakwenda kuiba anawaza kwanza. Kwa hiyo mawazo ni sehemu ya mwanzoni ambayo adui anaitumia ukiwa hauko makini kukufikisha mahali pa kutenda kitendo cha dhambi. Kwa hiyo mawazo ni mzizi wa dhambi zinakoanzia mahali hapo. Sasa unatakiwa kuhakikisha unapambana na mawazo, unapigana na hiyo hali. Hutakiwi kuendelea kukubali shetani akukupe mawazo na wewe ukayaruhusu mawazo machafu kutenda kazi kwako, na wewe unaendelea tu na kuishi. Unatakiwa kupambana, kuyapinga hayo mawazo machafu, kuyakemea hayo mawazo machafu, kuondoka katika moyo. Sehemu ya kwanza ni ya mawazo. Tutatafuta wakati mwingine mzuri kuzungumza, kwa sababu leo sizungumzii sana juu ya eneo hilo la mawazo. Lakini eneo la pili ni eneo la matendo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 12 unazungumza juu ya matendo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Mstari wa 12 asema, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Sawasawa na matendo yao. Kwa hiyo eneo la pili ni eneo la matendo, kutenda kitendo, kitendo cha uzinzi, naona kitendo cha uwizi na vitendo mbalimbali ambavyo vinaashiria utendaji wa dhambi. Naona dhambi katika kutenda. Sasa lakini usiku wa leo nataka sana nijikite katika eneo la maneno. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 12. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36, Yesu anazungumza hapa jambo hapa. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Mathayo 12 mstari wa 36 anasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Narudia tena, haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema. Alisema, basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo eneo la maneno, eneo la kinywa, nazungumza na wewe juu ya eneo la kinywa. Eneo hili ni eneo hatari sana usipoangalia, hata kama unajitahidi kuishi maisha matakatifu, kutenda, lakini uwe makini sana katika eneo la kinywa. Eneo la kinywa ni la muhimu sana katika kuishi maisha matakatifu. Eneo hili Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Hata kama una dini ina jina kubwa na unaingia kanisani na umebatizwa na unashiriki meza ya Bwana na unafanya chochote kile, lakini kama huna uwezo wa kuzuia ulimi, unaona unachotakiwa hapa kuzuia ulimi, usiseme tu malaika njoo nisaidie, lakini unatakiwa wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unaudhibiti ulimi wako, unauzuia. Hapa anasema kuuzuia ulimi ni swala la mtu binafsi, wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unasimamia habari ya ulimi wako. Anasema kama huwezi kuzuia ulimi wako, hata kama una dini nzuri, hata kama unaenda kanisani, hata kama una asali, lakini kama unashindwa kuzuia ulimi wako, anasema dini yako haifai. Unaona, ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unatakiwa kuwa makini katika hilo. Na ndio maana usiku wa leo nimeona vyema nizungumze nawe kwa habari ya kinywa. Hili ni eneo la muhimu sana, na wengi wanaweza wakajikuta wakashindwa kuingia mbinguni kwa sababu wameshindwa kudhibiti ulimi. Maneno haya tunayaona kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 2. Yakobo sura ya 3 mstari wa 2 unasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Unasikia? Kama hutajikwaa katika kunena, basi asema mtu huyu ni mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mstari wa 3 asema, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakotazamia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, na hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, ule nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo na maumbile, na huwasha moto wa jehanamu. Unasikia? Ulimi utakusababisha uingie jehanamu usipokuwa makini. Naona? Asa, maana kila aina ya wanyama, ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Naona sasa, nataka nizungumze na wewe ndugu yangu kwamba ulimi unatakiwa kuhakikisha kwamba unapambana na kinywa chako, kuhakikisha kinywa chako unaweza kuzuia ulimi wako, unaweza kuzuia ulimi wako. Na mtu mmoja, kwa sababu hiyo tunaona kuna mtu mmoja hapa anasema neno katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 100, sura ya 141, kitabu cha Zaburi sura ya 141, kitabu cha Zaburi sura ya 141 mstari wa 3, anasema, Ee Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Unaona, anafahamu kwamba ulimi una shida. Sasa anasema, Ee Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu, ili kwamba kinywa changu kiwe salama. Hata ameomba na maombi kwa Mungu juu ya ulimi. Na hata mimi nakushauri ndugu yangu, kama ulimi unakusumbua, tafuta hata kuingia kwenye maombi, mwambie Mungu nisaidie. Namuona mtunga Zaburi kitabu hiki cha 141 jinsi anavyoomba kwamba Mungu, naomba unisaidie, uponye kinywa changu, uponye kinywa changu. Unaweza kuwa ni mshirika mwaminifu, unaweza kuwa hata ukawa mtumishi katika nyumba ya Mungu, lakini ukawa una tatizo la ulimi. Unaona, unaweza kuwa kabisa unafanya mambo mengi kwa ajili ya Bwana, lakini ukawa na shida ya ulimi. Ulimi ni tatizo kubwa, lakini unatakiwa kuomba hata kwa Mungu akusaidie. Unaona, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Isaya. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Isaya. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na alikuwa sio tu mtumishi, alikuwa nabii. Lakini kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6, huyu nabii Isaya alikuwa anatabiri, anazungumza habari za Mungu. Kumbe hakujua, pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni nabii, lakini alikuwa na tatizo la midomo. Midomo yake ilikuwa ina shida. Sura ya 6 kitabu cha Isaya mstari wa kwanza sema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zimelijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi na vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana mimi nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana mfalme wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Unaona, dhambi ya Isaya ilikuwa kwenye midomo yake. Midomo yake kulikuwa na dhambi, kulikuwa na uovu, kulikuwa na maneno mabaya, alikuwa na maneno machafu, alikuwa na maneno mabaya. Anasema kinywa changu kimejaa maneno maovu, kimejaa uchafu kwenye kinywa changu. Kuna watu wa Mungu kabisa wako duniani, hata wewe unanisikiliza, inawezekana kuna mambo mengi unayafanya, lakini tatizo lako likawa kwenye kinywa. Inawezekana wakati mwingine hata ukawa ni mtumishi wa Mungu, unahubiri Injili, au unafanya kazi ya Mungu, au ni mshemasi kanisani, au ni mzee wa kanisa, au ni mchungaji, au namna yoyote ile nyingine, lakini nataka uangalie swala ulimi. Ndugu yetu Isaya, nabii wa Mungu kabisa, lakini kuanzia sura ya kwanza alijua kabisa yeye ni mtumishi, anafanya kazi, anahubiri, anatabiri, lakini siku alipokutana na Bwana ndipo alipogundua kwamba kumbe ana matatizo ya mdomo. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza usiku wa leo, nazungumza nawe sana kwa habari ya ulimi, na kuna maeneo makuu 7 ambayo unatakiwa kupambana nayo kwa habari ya kinywa chako. Maeneo makuu 7 ambayo unatakiwa kupambana nayo katika kinywa chako. Maeneo makuu 7 ambayo unatakiwa kupambana nayo katika kinywa chako. Maeneo makuu 7 ambayo unatakiwa kupambana nayo katika kinywa chako. Eneo la kwanza ni eneo la kusengenya. Ni eneo la kusengenya. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 50, unautumia ulimi wako kusengenya. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 50, katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 20 anasema hivi: umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Eneo la kwanza, ulimi wako unaweza kutumia kusengenya. Kwa hiyo unatakiwa kuona kwamba hili ni eneo la hatari. Kusengenya maana yake ni nini? Kusengenya maana yake ni nini? Kusengenya maana yake ni nini? Kusengenya ni kusema habari za mtu fulani kwa kumchafulia jina wakati yeye hayupo, na wakati anapokuwepo unakosa ujasiri wa kuyarudia yale uliyoyasema. Narudia tena, tunaposema kusengenya mtu, tunaposema huyu mtu msengenyaji, ni kusema habari za mtu fulani kwa kumchafulia jina wakati yeye hayupo, na wakati anapokuwepo unakosa ujasiri wa kuyarudia yale uliyoyasema. Hiyo inaitwa kusengenya. Naweza kuona habari hizi za mtu mmoja anaitwa Miriam na Haruni, walifanya kitendo hicho. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Hapa tunaona Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Mungu ananena na Musa tu, hanena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani kwa mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, na wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Ikiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka toka mahali pale juu ya hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Unaona sasa, huyu ndugu huyu Haruni na Miriam ni watu wa Mungu na walikuwa manabii. Mmoja alikuwa kuhani, mwingine ni nabii. Miriam alikuwa nabii, lakini walimsengenya ndugu yao. Kusengenya ni kuzungumza habari za mtu fulani kwa kumchafulia jina. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana katika hilo eneo hilo. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana katika eneo hilo la kusengenya. Na wengi sana watu wa Mungu wamejikuta wameingia katika tatizo hili, wengi. Na kama kuna dhambi ambayo wengi wanaweza ikawafanya wakashindwa kumwona Mungu, ni dhambi ya kusengenya. Unaona? Sasa kama unaona ndugu yako amekukosea au hajafanya vyema, kwa nini usimuite? Kwa nini usikae naye? Kwa nini usimuulize? Lakini unafika mahali unamsengenya huko pembeni. Unaona? Hii ni dhambi ambayo wengi kama ni watu wa Mungu wanaweza kawa hawajafanya uzinzi, hawajaenda kufanya, hawajazini, hawajanywa pombe, lakini wakajikuta dhambi hii ikawaletea shida. Mnamuona huyu Miriam alipata ukoma kwa sababu tu ya kusengenya. Naona? Na inaonekana yeye ndio alianzisha hili jambo akizungumza na Haruni. Naona? Wako pembeni wanamzungumza vibaya Musa.
Ni kweli Musa alioa mwanamke Mkushi. Ni kweli mke yule alikuwa mke wa mataifa, na ni kweli kwamba taifa la Israeli lilikuwa linawazuia watu wasioe watu wa mataifa, lakini walipaswa kukaa na ndugu yao, wazungumze, wamsikilize, awaambie kwa nini alifanya hivyo. Lakini wako pembeni wanasengenya. Ule uwezo wa kwenda kukaa na ndugu yao wakawa hawana. Naona? Kwa hiyo dhambi kubwa ya kwanza katika kunena ni usengenyaji. Acha kusengenya ndugu. Kimbia katika swala la kusengenya watu wengine. Ndugu yangu msikilizaji, hili jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuliangalia sana katika kutumia ulimi wako. Ulimi wako usiutumie vibaya. Jambo la pili, eneo la pili ambalo linaweza kukusumbua au linawasumbua wengi katika kinywa ni uzushi. Kuwa mtu mzushi. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa 10. Eneo la uzushi. Sura ya 3 mstari wa 10 unasema, Tito 3:10 unasema, mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na ya pili mkatae, ukijua ya kuwa mtu kama huyu amepotoka tena ametenda dhambi, anatenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo nimezungumza habari ya utakatifu kwamba utakatifu lazima uwepo pia kwenye kinywa chetu. Uzushi ni dhambi. Uzushi maana yake ni mtu anayeeneza mambo ambayo hayafahamu kwa usahihi. Anaweza kukuta watu wanaongea jambo fulani, analidaka na kulioneza bila kujua walianzia wapi na wakaisha wapi. Kwa hiyo anaeneza tu mambo, anazua tu mambo, anazusha tu jambo. Analisikia neno mahali fulani, analichukua hivyo hivyo, analipeleka kwa mtu mwingine, na wakati mwingine halijui kwa usahihi. Kuna mtu mmoja, nazungumzia hiyo dhambi ya uzushi inavyoleta madhara. Nitakupa mfano wa mtu mmoja. Alitokea kijana mmoja kanisani mahali fulani. Sasa mchungaji wa eneo lile ana ofisi yake karibu sana na eneo la sokoni, yani karibu na eneo la mjini katikati hapo. Sasa hiyo ndio ofisi ya mchungaji, na anaenda mara nyingi hapo mchungaji kufanya huduma au kufanya maombi au kukutana na watu. Sasa siku moja kijana yule amepita pale kwenye ofisi ya mchungaji, akakuta gari imepakiwa pale. Ile gari ni ya mama mmoja mshirika wa kanisani, lakini iko pale ofisini, imewekwa hapa ofisini. Sasa alipoiona ile gari, wakati anapita akaona ile ofisi ya mchungaji, mchungaji ni kama anashusha pazia la dirisha lile. Sasa yeye moja kwa moja kwenye mawazo yake akasema inawezekana mchungaji anafanya kitendo cha uzinzi na yule mama. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ameiona gari iko pale ofisini kwa mchungaji, halafu anaona pazia linashushwa, halafu dirisha limefungwa, halafu pazia ameshusha pazia, akafunga dirisha, amefunga mlango. Basi akasema kwa vyovyote mchungaji anafanya uzinzi na mama fulani, kwa sababu ile gari anafahamu ni ya mama fulani. Sasa akatoka pale akaenda kumwambia mzee wa kanisa, na sio tu mzee wa kanisa, alianza kuambia na watu wengine. Sasa mzee wa kanisa huyu ambaye alipata taarifa, akaambiwa na huyu kijana, akasema, mzee, Nimemwona mchungaji live live anafanya uzinzi na mama fulani. Sasa huyo mama ni mke wa mtu, naona ni mke wa mtu. Mzee yule mzee akasema kweli kabisa, sema kabisa kabisa, nimewaona. Umewaona kabisa kabisa, nimewaona. Sasa yule mzee akasema, umewambia watu wengine juu ya jambo hili? Akasema kuna fulani naye nimemwambia. Akasema tafadhali usiwaambie watu, naomba sisi tutafanya uchunguzi zaidi, usiambie watu. Sasa kijana aliendelea tu kusema, mzee akasikia tena amesema kwa mahali pengine. Sasa akaona hii ni hatari kubwa. Kwa hiyo siku moja, siku chache baadaye, huyu mzee alienda kuongea na mchungaji. Akamwambia mchungaji, nina neno la kuzungumza na wewe, na kama utupe muda wako, unafikiri lini tukae tuzungumze? Akasema ni la dharura. Akasema naona kama ni la dharura. Akasema basi tukutane kesho saa fulani. Akasema sawa. Akaenda kuzungumza na yule kijana ambaye amesema amemuona mchungaji live. Akamwambia, bwana, kesho kuna jambo la kwenda kuzungumza kwenda mchungaji, kwa hiyo nataka uje na uje na mke wako. Na yule kijana alikuwa ameoa, alikuwa na mke. Basi akasema sawa. Baadaye akaenda kuzungumza na yule mama ambaye inasemekana alianguka na huyu mchungaji. Akasema mchungaji anatuhitaji kesho saa fulani, uje na mume wako. Mume wako yupo? Akasema ndio. Akasema basi mchungaji anawahitaji. Basi muda ulipofika, mchungaji alikuwa na mke wake, yule mzee ana mke wake, na huyu kijana naye amekuja na mke wake, na huyu ndugu ambaye mke wake naye anasemekana alianguka na mchungaji, naye alikuwa na mke, mama amekuja na mke wake. Sasa mchungaji yule mzee akasema, mimi na neno ambalo huyu kijana aliniambia kuhusiana na wewe baba mchungaji na huyu mama. Sasa ningeomba huyu kijana arudie hilo neno. Yule kijana akaanza kushindwa kusema pale. Akaanza kusema, oh, mimi niliona gari imesimama kwenye mlango wa mchungaji, nikaona, alafu baadaye nikaona pazia linafunika, linafungwa mlango, umefunga, nikahisi kwamba inawezekana mchungaji ameanguka na huyu mama. Asema, rudia kuniambia ulivyosema. Akasema, ndivyo hivyo hivyo tu nilivyoona mimi. Akaulizwa tena, uliona lini? Akasema siku aliyoiona. Sasa mchungaji akaamua kuuliza vizuri haya mambo yakoje. Sasa maelezo ambayo nayakumbuka nilipokuwa nahadithiwa na yule mtu, anasema yule mume wa huyu mke akauliza ilikuwa lini? Akarudia tena walipoambiwa ile tarehe, akauliza mara ya pili, hebu niambie tarehe ilikuwa lini? Akasema ilikuwa siku fulani. Una uhakika kwamba ilikuwa siku hiyo? Anasema ndio, ilikuwa siku hiyo. Una uhakika kabisa? Akasema ndio. Akasema kama ni tarehe hiyo, basi mke wangu hakuwa hapa, nilikuwa naye mimi mahali fulani, tulisafiri naye, tulienda naye mahali fulani, tulikuwa na shughuli siku nzima hiyo na hata siku ya kesho yake. Hivi huyu ndugu jana alipokuja kunitafuta kuniambia tuna shida na mchungaji, ndio tulikuwa tunarudi safari. Ndio tulikuwa tunarudi safari. Akaulizwa mama, mama akasema ni kweli anachokisema huyu kijana kwamba gari ile liko pale kwa mchungaji. Ni kweli, mimi ile gari liliharibika. Liliharibika hapo katikati sokoni, na lilipokuwa limeharibika nikaona mahali salama pa kulipaki ili gari ni kwenye ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo nikawaomba watu wakalivuta wakaliweka pale kwenye ofisi ya mchungaji, Na mpaka sasa ninavyozungumza ile gari bado liko pale kwenye ofisi ya mchungaji, bovu. Mchungaji naye akasema huo muda anayosema huyu kijana ni kweli. Mimi nilikuwa ofisini, nilikuwa nasoma Biblia, na hayo masaa anayosema niliamua kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo nikaanza kufunga ile pazia, nikafunga mlango ili niingie kwenye maombi. Kijana hana cha kusema. Lakini sasa wakamwambia, haya maneno uliyoyasema kama haya yasingewezekana kujulikana, na kama huyu mzee asingechukua hatua ya kuleta hapa, yangekuwa mambo ambayo yangeweza kupasua kanisa. Kwa hiyo amezusha vitu ambavyo havipo. Ameona tu yeye mwenyewe kwenye akili yake, akalichukulia katika akili yake, akaanza kusema kitu ambacho kingeleta athari kubwa. Kwa hiyo uzushi, kuwa mzushi ni kitu cha hatari sana. Uangalie katika maisha yako juu ya jambo hili, ulimi wako na unavyotumia. Kitu kingine cha tatu ambacho unatakiwa kuwa makini nacho ni kupanda mbegu ya chuki. Ulimi mtu anaweza kuutumia kupanda mbegu ya chuki kati ya mtu na mtu. Kitabu cha Mithali sura ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16. Biblia inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwa Bwana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na midomo imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, na shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Unaona, hivi ni vitu ambavyo ni chukizo kwa Mungu, na kimojawapo katika vitu hivi ni kupanda mbegu ya chuki kati ya ndugu. Kupanda mbegu ya chuki kati ya ndugu, maana yake ni mtu mwenye kugonganisha, anachukua maneno huku anapeleka kule, anachukua kule analeta huku. Anaweza kufanya watu wawili waliokuwa wanapendana wakachukiana, walikuwa wanaaminiana wasiaminiane tena. Mtu kama huyo ni wa kumwogopa. Anaweza kugombanisha taifa, anaweza kugonganisha watu. Anachukua huku anapeleka huku, anachukua kule anapeleka kule, anachukua huku. Kwa hiyo watu wawili ambao walikuwa wanaelewana wasielewane kabisa, watu walikuwa wanapatana wasipatane kabisa, watu walikuwa wanaaminiana wasiaminiane tena. Lakini kinacholeta hicho ni makinywa, kinywa cha mtu. Angalia kama hiyo kitu inakusumbua katika maisha yako, ujue kabisa inaondoa utakatifu wa maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hivi ni chukizo kwa Mungu, kupanda mbegu ya chuki kati ya ndugu na ndugu mwingine, kuchukua neno huku kupeleka kule, kuchukua neno kule kupeleka kule, ni hatari sana katika maisha ya mtu. Unapaswa kuwa makini. Nazungumza na wewe ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Mungu akusaidie katika jambo hili. Jambo lingine ambalo unaweza kutumia kinywa chako vibaya ni kutunga hila. Kitabu cha Zaburi sura ya 50. Kitabu cha Zaburi sura ya 50. Kitabu cha Zaburi sura ya 50. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 19. Biblia inasema, umekiacha kinywa chako kimenena mabaya na ulimi wako watunga hila. Naona kutunga hila kwenye kinywa, kwenye ulimi. Unaweza kutumia ulimi wako kutunga hila. Mtu wa jinsi hii anaweza kucheka na wewe vizuri, kumbe ana mpango wa kukuangamiza. Unaona, anacheka na wewe, anazungumza na wewe, lakini anapanga hila, anapanga hila, anazungumza na wewe vizuri, mnazungumza, mnacheka, na ukamwamini kabisa kwamba huyu mtu ni ndugu yangu, lakini kumbe ana hila nyuma yake. Unaweza kumuona Mtu mmoja katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4 mstari wa 18, kitabu cha Waamuzi natoa mfano wa mtu anayetunga hila. Kitabu cha Waamuzi sura ya 4, kitabu cha Waamuzi sura ya 4, kitabu cha Waamuzi sura ya 4 na mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akamkaribia kwake ahemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuulizia akisema, je, yupo hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Eberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea pole pole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Unaona, huyu mtu anazungumza na huyu mtu maneno mazuri, anamfanyia hata vitendo vizuri kabisa, zungumza naye maneno mazuri, karibu sana, karibu mtu wa Mungu, karibu nyumbani. Lakini maandiko yanasema hata alipomwomba maji, baada ya kumpa maji akamuongezea, akampa maji, akampa na maziwa, kuonyesha kwamba yuko pamoja naye. Lakini unaona alichokifanya nyuma yake, wakati huyu mtu amelala, amemwamini kabisa kwamba huyu ni ndugu yangu na yuko tayari kunisaidia kwa lolote. Kumbe sasa amelala usingizi, ndugu huyu anakuja sasa na kigingi, akampiga nacho kipajini, akamuua. Kutunga hila. Na maandiko yanasema umekaa umemsengenya ndugu yako na umetunga hila. Hila ni kitu cha hatari, ni kibaya sana. Nazungumza habari ya kinywa, kwamba utakatifu wetu pia upo kwenye eneo la kinywa. Angalia maisha yako na kinywa chako unakitumiaje katika maisha yako. Angalia unavyokitumia kinywa chako. Jambo la tano ni kusema uongo. Katika kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17 unazungumza juu ya kusema uongo. Sasa kusema uongo ni kusema jambo au kuongezea chumvi ili lionekane zuri zaidi na la kuvutia, au baya zaidi na la kuchukiza. Kusema uongo ili kujiponya katika hatari fulani au mtego fulani. Kusema uongo ili upate kitu fulani. Elewa tayari utakuwa umesema, umenaswa na adui. Utakuwa umenaswa na adui. Kwa hiyo uongo, kusema uongo, kuna watu ambao si rahisi kuacha kusema uongo, lakini uongo ni hatari sana. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 6 kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari wa 16 mpaka wa 17. Sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17, sema kuna vitu sita alivyovichukia Bwana, na viko saba vilivyochukizwa kwa Bwana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Kusema uongo. Uongo ni kitu cha hatari sana, na Mungu anachukia mtu anayeposema uongo. Na uhakikishe uwe mkweli wakati wote, hata kama ukweli huo utakufanya uingie kwenye tatizo, lakini uwe mkweli na Mungu atakuokoa katika tatizo utakalolipata maadamu utakuwa umesema kweli. Kwa hiyo hakikisha kinywa chako unasema kweli, uongo uwe mwiko kwako. Jambo lingine ni kusingizia. Kusingizia, unaweza kutumia kinywa chako kusingizia. Zaburi ya 50 mstari wa 20. Zaburi ya 50 mstari wa 20. Zaburi ya 50 mstari wa 20.
Anasema umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Kusingizia. Kusingizia ni kumtupilia mtu mwingine lawama, aonekane yeye ndiye mkosaji na kujisafisha kwa upande wako. Kusingizia maana yake ni kumtupilia mtu mwingine lawama, aonekane yeye ndiye mkosaji na kujisafisha kwa upande wako. Unajaribu kujisafisha wewe na kumsingizia mwingine. Unaona? Sasa jambo hili lilitokea kwa Adamu na Hawa. Adamu na Hawa. Mungu alimwambia Adamu, usile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Adamu alisikia, lakini baadaye Adamu analetewa matunda na mkewe, anakubali, anakula. Halafu Mungu anamuuliza Adamu, je, umekula matunda niliyokuagiza usile? Anasema huyu mwanamke, anamsingizia kwa sababu yeye ndiye aliyepewa maelekezo, ndiye alikuwa na ramani, ndiye aliyesikia kutoka kwa Mungu moja kwa moja kwamba usile, na alikuwa na uwezo kukataa kula, lakini amepewa matunda, halafu anasema huyu ni mwanamke aliyenifanyia hivi, anamsingizia ili kwa upande wake aonekane hana tatizo. Ni hatari sana kusingizia. Kubali kama umekosea, sema nimekosea. Unaona? Kama hujafanya vizuri, unasema sijafanya vizuri. Usitupie lawama kwa watu wengine. Tumia ulimi wako vizuri katika maisha yako unayoishi hapa duniani. Vinginevyo unaweza ukajikuta ukaikosa mbingu hivi hivi. Unapaswa kuwa mjasiri kusema ukweli. Usimtupie mwingine lawama. Usimsingizie mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo la sita ambalo unatakiwa kuliangalia katika kutumia kinywa chako vizuri. Jambo la saba la mwisho ni kutokuwa na mizaha na utani. Katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi katika baraza la wenye mizaha. Unaona? Mizaha, utani, kejeli, naona matusi, mazungumzo mabaya. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu. Na maandiko yanasema kila neno lisilo na maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Kila neno lisilo na maana watalitoa watu wa hesabu siku ile ya mwisho. Sasa mizaha, utani, kejeli, wakati mwingine mazungumzo mabaya hayapaswi kuwa katika vinywa vyetu. Ujue kabisa utatoa hesabu. Na haya ni mambo ya muhimu sana katika kutumia kinywa. Hutakiwi kuwa na kusikiliza mazungumzo mabaya. Mtu anazungumza mazungumzo mabaya, wewe umekaa unasikiliza, na wewe mwenyewe pia unaanza kusema vitu ambavyo sio sawa sawa. Jioni leo nataka niseme na wewe ndugu yangu, unatakiwa kuwa makini sana katika kutumia kinywa chako. Kama ni mtu ambaye unatamani kumuona Mungu, unatakiwa kuwa makini sana. Kitabu cha Zaburi, napokwenda kumalizia maandiko haya, somo langu hili, nataka tusome kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Unasikia mwandishi anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno. Omba kwamba Mungu akupe neema na uwezo wake ili kwamba maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Bwana. Usiku wa leo, ndugu yangu, hebu uangalie kinywa chako kikoje. Kuna nini ambacho kinaendelea katika kinywa chako? Na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Ikiwa umesikia maneno haya na maneno haya yakufae katika maisha yako, Na maneno haya yafanye mabadiliko katika maisha yako, na uwe tayari katika jina la Bwana. Nataka nikuombee kama kuna shida ya kinywa chako. Wakati mwingine kuna watu wanashindwa kuacha kusema uongo, anajitahidi kusema kweli, anashindikana, anajikuta lazima aseme uongo. Mwingine lazima asengenye, mwingine anajikuta lazima azushe mambo, anazua tu mambo. Lakini nataka Mungu akurehemu kwenye jambo hili. Nataka sasa ufunike macho yako na useme maneno haya nyuma yangu. Sema, Ee Yesu Kristo, naja kwako, natubu dhambi zangu, na hasa dhambi za kinywa. Nimekuwa na maneno mengi, kinywa changu kimekuwa kichafu kama kinywa cha Isaya. Naomba Bwana unisamehe, naomba Bwana unitakase, naomba Bwana uoshe kinywa changu, weka mgojezi kwenye kinywa changu atakayelinda kinywa changu, ili nisiwe na maneno machafu na mabaya, masengenyo, hila, namna zote zile. Bwana unisamehe, unirehemu kuanzia sasa, unitakase kuanzia sasa. Nina shauku ya kufika kwako mbinguni. Sipendi kinywa hiki kinizuie nikashindwa kukuona we Mungu. Uniponye kinywa changu, uniokoe kinywa changu katika jina la Yesu. Naungama dhambi hii na kwamba Mungu unisamehe na kunirehemu kuanzia sasa katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu msikilizaji wangu, na kuombea neema ya Mungu iwe juu yako, na tuonane tena katika wiki ijayo. Na ikiwa unahitaji msaada, basi na namba zangu zinapita hapo chini, unaweza kuandika halafu tukawasiliana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina. Bye bye.